Agasti 21, 2024, kutoka hapa katika mji wa Lamadi ulioko wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Mapema asubuhi ya leo majira ya saa 3 asubuhi, wananchi wa mji huu waliandamana pamoja na kufunga barabara kuu ya Mwanza Lamadi Mara, pamoja na kufanya maandamano kuelekea katika kituo cha polisi kilichopo hapa katika mji wa Lamadi.
Tunataka watoto wapatikane na tunataka maaskari wote waondoke. Kama hawawezi kazi waondoke, kwa sababu hawawezi kazi na walindi.
Shida ni moja, watoto wanakuwawa, wanatekwa, hakuna kiongozi yoyote aliyewahi kufika hapa.
Hatutaki watoto, yani tunataka watoto wapatikane. Watoto wanatekwa lakini wao hawapati.
Hatua hii ya wananchi ya kufanya maandamano, kufunga barabara na kuanzisha vurugu katika mji huu wa Lamadi imetokana na uwepo wa madai yao kwa jeshi la polisi katika mji huu wa Lamadi, wakidai kuwa yamekuwa yakitokea matukio mbalimbali ya watoto kupotea, huku jeshi la polisi likilalamikiwa kuwa halijaweza kuchukua hatua kuweza kudhibiti matukio hayo.
Mpaka jana hakuna chochote kilichoendelea, wala hata mkutano wa kijiji tupate taarifa yote, kwa kuwa tulikuwa tumeshazuiliwa kutoka wilayani, tukasubiri labda uongozi wa wilaya ndio unayojua, mkuu wa wilaya, OCD, ikiwa pamoja mtendaji wa kata hapa Lamadi, pamoja na polisi kata, kwa kuwa walituzuia wakijua kwamba ule mkutano kuna uvunjifu wa amani, wao wawaeleze wananchi, lakini hakuna majibu mpaka leo hii. Na ndio maana wananchi wameandamana, wana haki zao za msingi kwenda kujua ni nini kinachoendelea kituo cha polisi, kwa nini hawa watu wanapotea.
Wananchi kuandamana ni kwa sababu kuna watu waliotoa taarifa kituoni, maaskari wa polisi hawachukulii, yani hawafuatilii. Ndio maana wananchi wameamua kufanyaje, kwenda kuandamana pale kituoni wajue nini hatima ya haya mambo.
Wanawake tunaenda kutoa taarifa kituo cha polisi ili watusaidie maaskari utafiti wa kujua watoto wanakopotelea. Lakini maaskari hawafuatilii na mkuu wa kituo cha polisi Lamadi hafuatilii. Anakaa kimya na hatujui sisi watoto wanakoelekea. Wanawake wameamua kwenda kuandamana kituo cha polisi na kufanya vurugu kwa sababu maaskari hawafuatilii, hawatekelezi kutekwa nyara kwa watoto.
Hata hivyo, kundi kubwa la askari kutoka makao makuu ya mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Bariadi walifika hapa wakiongozwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu kuweza kudhibiti hali ambayo ilikuwepo katika mji huu wa Lamadi.
Leo wananchi wameandamana wakidai kwamba kuna upotevu wa watoto, lakini mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa hapa kwa miezi takriban mitatu minne tangu mwezi wa tatu tarehe 9 nilivyoteuliwa, sijapata tukio la kupotea kwa watoto. Hili ndio tukio la kwanza katika kata yetu ya Lamadi. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba pamoja na tatizo kutokea, lakini wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Mmeona athari zilizotokea, wajumbe wakuu wamepigwa, mimi nimepigwa mawe, kituo chetu wamejaribu kuchoma kituo. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Ni vyema kukaa chini kuongea na kujua tatizo ni nini na kuchukua hatua ya pamoja, lakini kujichukulia hatua mkononi sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu. Leo mnaona mabomu yamepigwa ni kwa sababu walizuia magari yote, wakawa wameanza kuharibu miundombinu mbalimbali ya serikali, lakini wakaanza kuharibu hata vitu vya watu binafsi, maduka wameanza kupiga, kufungua, kuiba, lakini mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Mara, yanatoka mikoani kupita hapa walikuwa wameyazuia, na nyinyi mmeshuhudia mabasi yamepigwa, yamevunjwa vioo. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kukubali, hatuwezi kabisa kukubali, na nchi hii ina utaratibu, lazima kila kitu kifate utaratibu. Kuna tatizo, zipo mamlaka, wapi tupeleke, tuwasikilize, tutatue kwa pamoja. Lakini mpaka sasa hivi hakuna, nitoe tamko kama mkuu wa wilaya, sijapokea taarifa kwamba mtu amekufa. Hakuna mtu aliyekufa. Yanawezekana yapo majeraha madogo, baadaye tutapomaliza operation tutatoa taarifa kamili sasa ni madhara gani ambayo tumeyapata, lakini mengine ndo haya yanayoonekana. Mpaka sasa hivi tumewakamata watu 108 na tayari tumewapeleka mahakamani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.